Sasa hapa ndo penye changamoto, kwa sababu anakuambia tafuta mzingo wa umbo hili, halafu pembe tatu yetu ndo hii hapa tumepewa. Kimo tuna sentimita ngapi? 6. Kitako tuna sentimita ngapi? 8. Je, huku kiegama tuna sentimita ngapi? Hatuna. Lakini kanuni ya kutafuta mzingo, mzingo ni sawasawa na A jumlisha B jumlisha C. Sawa? Tunapata mzingo. Na hapa ndio A, hapa ndio B, hapa chini kitako, hapa ndio C. Sasa kwa sababu C hatuna, lazima tutumie kanuni moja inaitwa Pythagoras. Lazima tuitumie hapa, ambayo kanuni ile inasema ni A kipeo cha pili jumlisha B kipeo cha pili sawa sawa na C kipeo cha pili. Lazima hii kanuni itumike kujibu hili swali, la sivyo huwezi kujibu hili swali. Haya, hii ni A, hii ni B, hii ni C. Sawa? Kumbe A yetu ni mita 6 kipeo cha pili jumlisha mita 8 kipeo cha pili sawa sawa na C kipeo cha pili kulingana na hii kanuni yetu. Sawa? Baada ya hapo unakuja mita 6 kipeo cha pili, maana yake ni 6 mara 6. 6 mara 6 unapata 36 jumlisha mita 8 kipeo cha pili, maana yake ni 8 mara 8, mita 64 sawa sawa na C kipeo cha pili. Taratibu, sio na haraka kumwelekeza mtoto. Basi baada ya hapo sasa mita 36 ukijumlisha mita 64 unapata mita 100 sawa sawa na C kipeo cha pili, kipeo cha pili. Baada ya hapo ili tupate kipeo cha pili sasa hapa lazima ili tupate C, thamani ya C, lazima tutafute kipeo cha pili kila upande. Huku tutatafuta kipeo cha pili cha 100 na huku tutatafuta kipeo cha pili cha C, kipeo cha pili. Hii na hii itaisha, itabakia C sawa sawa. Kipeo cha pili cha 100 ni mita 10. Mita 10. Kumbe hapa C pana mita 10, hapa pana mita 10. Mita 10 kiegama hiki kinaitwa kiegama, kina mita ngapi? Mita 10. Hapa mita 10, hapa mita 8, hapa mita 6. Sasa tutafute mzingo sasa, imeisha hiyo. Nanipata? Sasa tutafute nini? Mzingo. Ambao mzingo tumesema ni A jumlisha B jumlisha C. A yetu ni mita 6. Ndio tufanyie hapa. Mita 6 jumlisha mita 8 jumlisha mita 10 sawa sawa. Huu ni mzingo. Mzingo sawa sawa. Mita 6 jumlisha mita 8 jumlisha mita 10. Basi jibu letu tutapata sawa sawa na mita 10, 18, 24, mita 24. Hili ndio jawabu lako. Hapa ndio tumetafuta mzingo. Unaweza kaandika kabisa, inatosha hapa hapa. Mzingo mita ngapi? 24. Lakini tumeanza kwanza kwa kutafuta kanuni ya Pythagoras imetumika ili tupate kiegama cha hapa, ili sasa tuende tukakamilishe A jumlisha B jumlisha C. C tuwe nayo, B tuwe nayo na A tuwe nayo. Mpenzi mtazamaji unayenifuatilia, hii ni mitihani yote ya moko na ni maswali ambayo yanatoka mtoto wako inatakiwa afanye. Usije ukasema hii ni kazi ya mwalimu Wasingwa au kazi ya Wasingwa. Ni kazi ya mtoto wako, inatakiwa apambane darasani. Kama hajaelewa hawezi kujibu chochote. Asante sana.